Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linakuletea taarifa kuhusu uharibifu wa miundombinu ya shirika la umeme Tanzania uliofanywa huko Kisarawe, wilaya ya Kigamboni. Taarifa Frank Buliro inasomwa na mimi Kotho Mwale. Wakati serikali ya awamu ya sita ikiendelea kufanya jitihada zake za kuboresha sekta ya nishati ili kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya umeme ya uhakika, leo dawati la habari kuu linashuhudia uharibifu mkubwa wa miundombinu ya shirika la umeme mkoa wa Temeke, ambapo inadaiwa kufanywa na wananchi. Dr. Faustin Ndugulile ni mbunge wa jimbo la Kigamboni.
Ikitokea tena uharibifu wa transformer katika kata hii, hamna kuitengeneza. Sawa sawa, wasubiri mwaka mzima katika bajeti ya fedha mwaka ujao. Sawa sawa, ndugu zangu, ili sasa wote tutie akili, na ninawaambia hapa ndio imetoka hiyo. Sasa hatuwezi kutumia fedha ambazo tunapeleka katika miradi ya wengine kwa nyinyi ambao tayari mlishapata, hapo hatukuisimamia vizuri. Hiyo dhambi siwezi nikashiriki. Sasa ndugu zangu, nyinyi mmeshapata, mimi na watu wapotea wanadai umeme, hata hiyo nguzo hawana. Lakini ukifanya uharibifu wa transformer, maana yake kwamba nikachukue transformer ya mtu mwingine nije nikuwekee wewe. Sasa tunasema hapana, watakuja kuwatengenezea, lakini msubiri kwanza tuingize katika makisia ya bajeti. Kwa hiyo kwa maana yake ukikosa sasa hivi tunaongelea kuanzia Julai mwakani.
Lakini je, nani mwenye dhamana ya kulinda miundombinu ya shirika la umeme Tanzania ama hata rasilimali zingine za nchi? Dr. Ndugulile anasema.
Lakini mimi nataka wote tuwajibike. Mimi nawajibika kuhakikisha kwamba tunapeleka umeme, si ndio? Na sisi wananchi tunatakiwa tuwajibike kuhakikisha kwamba tunatunza miundombinu ya umeme, si ndio? Hakuna TANESCO atakayekuja kukaa na kulinda transformer, nguzo, wala nyaya wala kitu chochote.
Huku meneja wa shirika la umeme Tanzania mkoa wa Temeke Ezekiel Mashola anasema zaidi ya shilingi milioni 30 zimepotea kutokana na uharibifu huo uliofanywa na watu wasiojulikana.
Wavamizi wamefika, wameiba kopa waya pamoja na kuchimba chini, ikasababisha ile mashine umba kuweza kuungua. Ile mashine umba kuweza kuungua imeingiza hasara kwenye shirika ya takribani milioni 20. Na hii hapa mashine mojawapo ambayo tayari imeshaibiwa na yenyewe imeingiza hasara ya shilingi milioni 12. Kwa hiyo ukijumlisha ni takribani milioni 30 mpaka milioni 40 ambao shirika imekula hasara. Licha tu ya kula hasara hiyo, ni pamoja na wananchi kukosa umeme, kukaa giza, na hii inapelekea sasa shirika kukosa mapato na wananchi kutofanya huduma za kijamii.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Daily News Digital ikazungumza na wananchi wa Kisarawe na wengi wao wakakiri kuna baadhi ya watu wanaofanya uharibifu huo. Je, kulikoni?
Tatizo la umeme linatusumbua sana. Kama mimi shughuli zangu za uchomeaji wa mageti, lakini sasa hivi sina umeme, tunaathirika. Lakini kuna watu wanafanya shughuli tofauti tofauti, wanaiba nyaya. Sasa zile nyaya wanazochukua na transformer kuharibu vitu, kwa hiyo inatuathiri sisi upande mwingine, tutashindwa kupata umeme kwa wakati. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi liwe makini katika kuwafuatilia hawa watu ili miundombinu iwe vizuri.
Kwa kiasi kikubwa tunategemea sana umeme kwenye mazingira yetu, hasa kwenye umeme ukiwa unakatika, ina maana unatuletea madhara sana katika biashara zetu, hususani mara nyingi huwa tunafunga au tunasubiri mpaka umeme uweze kurudi, na unakuta muda ambao umeme umekatika ndo muda ambao pengine ungeweza kupata chochote cha kukusaidia. Mimi ninaweza nikawashauri kwamba wanapofanya hivyo wanasababisha madhara kwa watu wengi, maana ni mtu mmoja anataka kunufaika kwa ajili ya watu wengi. Kwa hiyo ni swala ambalo linatuumiza sana sisi wananchi ambao tunatumia umeme. Kwa hiyo nilikuwa ninawaasa sana waweze kuacha.
Vitendo kama hivyo, maana ni vitendo ambavyo vinaweza kutuumiza sana sisi ambao tunategemea kwa kiasi kikubwa umeme.
Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.